Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya kwanza kabisa ya kipindi hiki cha Kwaresima cha mwaka B. Na katika Dominika hii tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 15. Kisha baada ya mambo haya kutokea, Roho Mtakatifu alimchukua Yesu na kumwongoza nyikani, naye akawa huko kwa siku 40, ambapo alijaribiwa na Shetani. Yesu alikuwa jangwani pamoja na wanyama wa porini na malaika walimhudumia. Baada ya Yohane Mbatizaji kuwekwa gerezani, Yesu akaja katika wilaya ya karibu na ziwa Galilaya. Huko akawatangazia watu habari njema kutoka kwa Mungu akisema, badilini mioyo yenu na mienendo ya maisha yenu, tubuni na kuiamini Injili. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Leo kama kanisa tunaadhimisha Dominika ya kwanza ya Kwaresma ya mwaka B. Injili inatukumbusha kwamba Yesu alikaa siku 40 jangwani akifunga na kusali ili kujiandaa kwa ajili ya utume wake rasmi wa kuwakomboa wanadamu. Sisi tupo katika mafungo ya Kwaresma ambayo pia yanadumu siku 40 kuanzia Jumatano ya Majivu hadi Alhamisi Kuu. Tupo katika kipindi ambacho tunaambiwa kiliturujia kinaitwa Quadragesima, yaani muda wa siku 40. Kwaresma inatukumbusha siku hizo 40 ambazo Bwana alifunga na kusali jangwani kabla ya kuanza utume wake waziwazi. Tunasoma katika Injili ya Marko, aliongozwa na Roho kwenda jangwani ambako alikaa siku 40 akijaribiwa na Shetani. 40 ni namba ya mfano ambayo huwakilisha nyakati muhimu ambazo mwanadamu hupitia kimaisha ili kuimarisha imani yake na mahusiano yake na Mungu. Katika Agano la Kale kuna siku 40 za gharika ulimwenguni kote, lakini pia kuna siku 40 zilizotumiwa na Musa mlimani Sinai. Kuna miaka 40 ambayo watu wa Israeli walisafiri jangwani wakielekea katika nchi ya ahadi. Lakini pia kuna siku 40 safari ya Nabii Eliya ili kufikia mlima Horeb. Na kuna siku 40 ambazo Mungu aliwapa watu wa Ninawi kupitia mahubiri ya Yona, walipaswa kuongoka ndani ya hizo siku 40, la sivyo wangeliangamizwa. Ni namba inayoonyesha muda, sio wa siku 40 au miaka 40, tungesema kwa Kiingereza literally, yani kwamba kwa namba, yani 1, 2 mpaka 40 kama ilivyo. Namba 40 inamaanisha muda wa kutosha. Namba 40 inapotumika kibiblia inamaanisha muda wa kutosha, na wakati mwingine inamaanisha kizazi kizima, umri wa mtu mzima. Ni umri wa mtu mzima. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hija yetu hapa duniani kuelekea uzima wa milele ni ya muda wa kutosha. Tungeweza kusema ni wa miaka 40, ni ya muda wa kutosha ili katika safari hiyo sasa, hiyo ya miaka 40, muda huo wa kutosha, tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kufunga, tunapaswa kusali, tunapaswa kuyashinda majaribu, lakini zaidi kabisa na la muhimu, tunapaswa kufanya matendo mema, matendo yanayompendeza Mungu na yanayompendeza jirani. Yesu anatuambia katika kipindi hiki mwafaka, tubuni na kuiamini Injili. Manake huu ni wakati wa mabadiliko, wakati wa toba, toba ya kweli, ambapo Mkristo anaitwa kujirudi. Mkristo anaitwa kurudi kwa Mungu kwa moyo wake wote, ili asiridhike tu na maisha ya kawaida, bali akumbatie maisha mapya katika mradi wa Kristo, manake mradi wa mapendo. Jangwa ni mahali pa ukiwa, ni mahali pa ukimya, ni mahali pa upweke na hatari, lakini zaidi ya yote ni mahali pa vishawishi na majaribu Kwani hata Yesu akiwa jangwani alikumbana na haya yote. Hivi ndivyo maisha yetu yalivyo hapa duniani, au kwa maana nyingine maisha yetu ya kihujaji katika hili jangwa ambayo ni dunia yetu, ambalo tunakumbana na hali kama hizo, tunapitia matatizo na shida kama alizopitia Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapitia upweke, tunapitia njaa, tunapitia labda kusikia kiu, tunapitia hatari mbalimbali hata za magonjwa, lakini pia tunajaribiwa, kuna majaribu na kuna vishawishi vingi, hata hasa vile vinatufanya tumwache Mungu na kuacha yaliyo ya Mungu na kukumbatia ya shetani na kukumbatia mradi wa shetani ambao labda unatupa tu furaha ambao ni ya muda, ili ya kukaa hapa duniani labda kuishi kitajiri na kuishi nini, lakini baadaye unaangamia kwenye moto wa milele. Jangwa linawakilisha machungu pia ambayo tunayapitia. Mtu akiwa anachagua kuridhika na ya kidunia anakuwa hajachagua jangwa. Anayechagua jangwa ni yule ambaye hapaswi kuridhika na ya kidunia. Yale ambayo dunia inakwambia yanafaa ni mazuri, wakati mwingine ndiyo yanayokupotosha na kuondoa na kupeleka mbali na Mungu. Jangwa linaweza likawa na vishawishi ambavyo vikafanya mtu akachagua kuridhika na ya kidunia, yale ya kupita, na kufikiri ni mazuri na kufikiri ni utimilifu. Kumbe pia ni wakati ambapo binafsi unaweza kustawi na kututenga na Mungu na jirani. Vishawishi au majaribu hayaachi kugonga hodi mlangoni mwa mioyo yetu tuishipo ndani ya hili jangwa la maisha yetu. Mwaliko wa Yesu kipindi hiki cha Kwaresima ni sote kwanza kutambua kwamba hapa duniani tu wahujaji, na tu wahujaji katika hali ambayo ni ya kijangwa, ambayo kuna mambo yote hayo ambayo yanaweza kupatikana jangwani, ikiwa ni njaa, kiu, vishawishi, majaribu na kadhalika. Tuwe makini. Kipindi hiki cha Kwaresima ni kile cha kutukumbusha kuwa makini tunapohiji hapa duniani, tusije tukaanguka katika vishawishi na katika majaribu na tujifunze kwa Yesu ili tuweze kuyashinda hayo. Mwaliko wa Yesu ni kwamba sisi sote tujitahidi kupita salama kama yeye. Tuyashinde majaribu na vishawishi kwa sala, kwa kuwa faraja kwa wengine, kwa maana ya kuwatakia na kuwatendea mema, tukiishi amri kuu ya mapendo. Katika miaka 40 au umri wa mtu mzima, tunakuwa tuko jangwani kama Yesu, tukipambana na yule mwovu. Tumwombe Yesu atusaidie katika kipindi hiki cha Kwaresma, tumshinde yule mwovu, na zaidi atujalie katika kipindi cha maisha yetu ya miaka 40, useme kizazi chetu hiki, mambo tuweze kuyashinda yale ambayo hayampendezi Mungu, na tuweze kuwa na mabadiliko ya kweli ndani mwetu, tukumbatie yale yanayofaa kweli kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, lakini yanayotupelekea zaidi katika ufufuko, yanayotupeleka zaidi katika kushinda ubaya, kushinda yaliyo maovu, kushinda giza na kukumbatia ya mwanga, kukumbatia ushindi katika Kristo. Basi ndugu zangu, nawatakia Jumapili njema na baraka tele katika shughuli zenu za Jumapili hii, hasa shughuli zile za matendo ya huruma. Mungu awabariki sana kwa hayo, na daima tuko pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.